Wow, karibu sana hapa Shija Msukuma TV live na Nixon Mumbeki hapa live NICK, na leo kama kawaida tena unaniona niko na mtumishi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana, anaitwa Erck Robson, na yupo hapa leo kwa ajili ya kujadili mambo kidogo kadhaa kama ambavyo last time tulikuwa naye na ilikuwa baraka sana, na leo tena tuko naye. Usitoke hapo hapa kwa Shija Msukuma TV na endelea kusubscribe na share hii link kwa watu wengine waendelee kupata mambo mbalimbali. Mtumishi wa Bwana, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana tena.
Nashukuru sana.
Karibu hapa leo.
Asante sana.
Nimefurahi tena kukuona na tumekutana hapa na tukiwa na director wetu pia akituweka sawa Shija Msukuma live kabisa.
Asante sana. Yes. Yes.
Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Nashukuru sana.
Na nafikiri umeona mambo mengi yanaendelea huko, na mimi nina furaha sana kukuona tena na ilikuwa ni shauku ya watazamaji wetu pia wafike hapo wakuone. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Ah, una lolote la kuambia watazamaji, kuwasalimia kidogo labda?
Nashukuru sana. Yes. Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimefurahi tena kukutana na wewe kwa awamu nyingine nikiwa na Shija TV Msukuma, jana wangu wa kazi. Mungu awabariki sana Shija TV kwa namna ambavyo mnaendelea kuwa baraka kwangu na namna ambavyo mnaendelea kunitafuta na kutamani kusikia chochote kitu kwangu. Lakini pia Mungu akubariki msikilizaji na mtazamaji ambaye unaendelea kunifuatilia na unabaki kwenye platform zetu kuendelea kusikiliza nini nini tunajadiliana. Kiukweli nakupenda sana na niseme Mungu akubariki. Endelea kukaa hapo, endelea kutusikiliza. Siku ya leo naamini Shija TV wana jambo kubwa. Mungu akubariki sana. Amen.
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 Basi mtazamaji usitoke hapo, na mpenzi mtazamaji angetamani kujua na yalikuwa ni maswali ya baadhi ya watu kwamba mtumishi wa Bwana na watumishi kama kanisa tunafahamu mwaka huu wa 2025 2025 hapa kutakuwa na uchaguzi mkuu wa serikali ya Tanzania, na huu ni uchaguzi mahususi sana kwa ajili ya hatima ya miaka 5 ijayo ya taifa hili la Tanzania. Kwanza mtumishi wa Bwana, nitamani nione mtazamo wako kuhusiana na uchaguzi wa mwaka huu na baadaye tutaona mambo mengine zaidi. Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Nashukuru sana. Kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tumesikia mataifa mbalimbali yamekuwa katikati ya mapigano na vita, lakini taifa letu Mungu bado ameendelea kulihifadhi. Ina amani. Viongozi wetu wanapiga kazi vizuri, lakini vyama vya siasa vinatengeneza ushirikiano kwenye chama tawala, tunahakikisha tunaona amani inasimama vizuri. Kwa maana hiyo mimi niombe tu kwamba niseme kitu kimoja kutokana na swali lako. Mimi binafsi uchaguzi kama ulivyosema na utazama kwa ukubwa, kwani ndicho kitu pekee ambacho kitatufanya mwaka 2025 na miaka 5 ijayo tunaenda kwa viwango vya amani, tunaenda kwa viwango vya maendeleo, tunakwenda kwa viwango vya juu sana katika engo zote, ikiwa kiuchumi, kielimu pamoja na kisiasa. Binafsi ni washukuru sana vyama vyote. Mimi binafsi Erck Robson kama mtumishi wa Mungu kwa kweli sio mwanachama wa chama chochote.
Ah, sio mwanachama
Sio mwanachama wa chama chochote isipokuwa ni mtoto wa Kristo, nimeokoka tu, ni mwanachama wa Wakristo ambaye pia ni mzalendo wa taifa langu. Nikiwa nasema hivyo ni mtu ambaye naliombea taifa sana na nauombea huu uchaguzi uende vizuri. Ya, kwa hivyo uchaguzi huu mimi binafsi nautazama kwa ukubwa na nitoe hamasa tu kwa Watanzania wote ya kwamba kila mtu ajione kwamba ni sehemu ya uchaguzi na uchaguzi ndicho kitu pekee ambacho kinaamua. Yes, isipokuwa tu kitu kimoja ambacho naweza nikazungumza kwa vyama vya siasa vyote, haijalishi ni chama tawala na vyama vya upinzani. Nitoe tu rai kwa Watanzania wenzangu ambao mpo kwenye vyama, niombe asiwepo mwanachama yeyote kutoka chama kingine au chochote kati ya chama tawala au chama pinzani kwamba asiwepo Mtanzania atakayetengeneza kuhamasisha vita kwenye taifa letu kwenye kipindi hiki cha uchaguzi. Niombe kila mmoja aridhike na matokeo sawasawa na utaratibu wa katiba. Isipokuwa kitu kimoja tu ambacho naweza nikazungumza, mara nyingi sana vyama ambavyo vimekuwa vikisimama katika engo za uchaguzi Au tawala vimekuwa vikileta sababu ya vita au vyama pinzani vinaweza vikawa sababu ya vita.
Au tawala.
Nikiwa namaanisha nini? Ukiona vita inatokea katika nchi, kuna wakati unakuta ni hamasa zimetokea ama kwa chama tawala kwa ajili ya kukipiga chama pinzani ambacho kina nguvu kubwa, pengine chama pinzani kinaamua kujibu mapigo. Kikijibu mapigo, ndo hiyo tunapata machafuko makubwa kwenye taifa. Ila chama pinzani pia ambacho hakiko kwenye utawala Kinaweza kikatamani madaraka nje ya utaratibu wa kikatiba, kikaleta vurugu na kikahamasisha vurugu, kwa sababu kinakuwa kina watu, ikasababisha machafuko kwenye taifa. Kwa hivyo rai yangu kwa serikali, rai yangu kwa wanavyama, kila chama kijitahidi kutengeneza utaratibu wa kikatiba ili kuipata haki yake. Huyu ambaye yupo madarakani kwa maana ya chama tawala itumie haki za kikatiba kubaki kwenye utawala. Lakini pia huyu anayetaka madaraka atumie haki za kikatiba kuhakikisha anakaa kwenye kiti cha utawala. Jambo kubwa ambalo naweza nikazungumza, tufanye mambo yote kwa maridhiano, asiwepo mtu yeyote atakayeonekana kumgandamiza mwenzake. Yes, kwa sababu mimi kama Erck Robson najaribu kujifunza kwa mataifa ambayo yana mapigano, mfano nchi kama Kongo, ndugu zetu hawa, lakini pia tunaona nchi ya tulikuwa na vita ya Israeli pamoja na Palestina.
Tumekuwa na Sudani hapa, wamekuwa kwenye vita muda mrefu.
Sudani, Sudani Kusini na Kaskazini.
Na hata Sudani Kusini yenyewe haijawa katika utulivu wa kutosha Sudani yenyewe Kaskazini imekuwa katika hali ya machafuko kwa muda.
mpaka sasa. Yes. Sasa mimi binafsi nikiangalia mfano kama ile ya Urusi hasa na Ukraine, ile imepelekea miundombinu mikubwa ya nchi imeharibika. Tumesikia watoto waliokuwa mashuleni hawakusoma tena. Taasisi kubwa za serikali na taasisi binafsi ziliharibiwa, kitu ambacho ninaamini hata kama ile vita sasa hivi sisikii nguvu yake sana, na nisijue kwamba Mungu ashafanya jambo kama haijalishi tayari wana amani. Kutoka kwenye ile Ukraine ya zamani kuileta Ukraine mpya ambayo itakuwa na maendeleo ni kazi kubwa. Kuitoa Urusi hii iliyoharibika kwenye level hii ya kuharibika, kuileta kwenye level ile ya Urusi iliyokuwepo kimaendeleo ni ishu kubwa sana. Kwa hivyo nikitazama hiki naona sababu ya kuambia Watanzania mwaka huu ukawe mwaka wa faida kwetu, tuutumie vizuri, tufanye yote kikatiba, tusihamasishane kufanya vurugu wala machafuko ya aina yoyote, ili tuhakikishe taifa letu linabaki kwenye maendeleo yake. Endapo chama chochote kitaingia kutawala, chochote, haijalishi ni kile ambacho kimekuwa kikitawala au chama kingine chochote kitakachotokea kikishinda kwenye uchaguzi, taifa zima tuhamasishane kukubaliana na kuridhiana na hicho kinachoendelea, ili kusudi maisha yetu kama Tanzania tusiweze kushuka halafu tukaanza kutafuta mwanzo ambao hatujui kama tutaupata.
Kweli.
Yes.
Kwako asante sana mtumishi wa Bwana kwa mambo hayo kadhaa ambayo umeyazungumza hapo, na nafikiri mtazamaji atakuwa pia amepata pointi za kuchukua hapo. Kwako uchaguzi una maana gani hasa? Kwako uchaguzi una maana gani?
Mimi kwanza, uchaguzi una maana ya kuondoa mashindano. Biblia inasema kura inaondoa mashindano.
Kwa hiyo kura inaondoa mashindano.
Mashindano. Kwa hivyo kimsingi sioni kwamba uchaguzi ni kitu cha kipagani. Na niwahamasishe Wakristo na dini zote waone kwamba ni kitu kikubwa ambacho hata kibiblia ni kitu kilichofanyika. Mfano tunaona wakati Yesu amechagua wanafunzi 12, kuna mmoja yule aliyemsaliti Yuda. Yesu alikusudia ajitengenezee 12, hata anapaa kwenda mbinguni aende akiona hesabu ya watu 12. Aliacha utaratibu kwa mitume kwamba watafute mtu mwingine atakayecover nafasi ya Yuda Iskariote. Walikaa chini wakafanya uchaguzi, alikuwepo Matia sijui na nani, Matia sijui na nani, wakapiga kura, waliomba ndio, pamoja na kuomba wakaamini Roho atawafunulia mtu, lakini watamthibitishaje? Ilibidi wapige kura kumpata mtu atakayesimama kwenye nafasi ya Yuda Iskariote, na aliyeshinda alikuwa ni Matia, japo hatukuona alichokifanya baada ya hapo, lakini alichaguliwa na hatuoni kwamba baada ya zile kura kuna vita ilitokea, kuna machafuko. Kwa hivyo mimi naamini uchaguzi unaondoa mashindano, lakini uchaguzi unatupatia kiongozi. Kwa hivyo katika habari za uchaguzi mimi siwezi kusema kwamba kuna utaratibu ambao haufanyiki vizuri, kwamba ni swala la kipagani, ni swala la kimungu, isipokuwa pia litamtukuza Mungu zaidi kama nilivyosema, kama uchaguzi ukifanyika kikatiba na kwa maridhiano ya kikatiba kwamba hiki ndicho utaratibu wetu, kura zipigwe kwa namna hii, kura zihesabiwe kwa namna hii, matokeo yatangazwe kwa namna hii, yawepo makubaliano ya vyama vyote vya siasa, halafu yakisha kuwepo makubaliano, uchaguzi ufanyike sawa sawa na utaratibu wa makubaliano, ili kusudi taifa letu liwe na utulivu. Kwa hivyo mimi binafsi ninaamini kwamba uchaguzi ni kitu kikubwa na ni kitu kizuri ambacho kinafanya hatima.
Naam. Mtumishi wa Bwana, natamani pia nikuulize hii, vyombo vya usalama kama jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama vina nafasi gani kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2025?
Mimi najua vyombo vya usalama kama nilivyosema ni vyombo vya usalama, kazi yake ni kuhakikisha usalama kwenye taifa letu. Hususan katika mwaka huu wa uchaguzi, vyombo vya usalama vinatakiwa kusimama katika utaratibu wa kazi yake, kwa maana ya kulinda usalama wa taifa bila kupendelea upande wowote. Unajua shida ni kwamba sizungumzi kwa taifa hili, ila utaratibu wa binadamu. Binadamu huwa tunamuogopa na kumlinda sana peke yake mtu ambaye yupo madarakani. Kuna wakati hatujali maslahi ya wananchi, maslahi ya vyama vingine, maslahi ya taasisi zingine, isipokuwa ikiwepo kitu kinachomuhusu aliyeko madarakani, kuna namna binadamu kawaida yetu tunajikuta tunalinda maslahi yake bila kuangalia utaratibu wa kazi yetu unatuagiza tufanye nini. Kwa hivyo mimi nitoe rai na hii ninawaomba tu kwa sababu sina agizo juu ya vyombo vya usalama. Sina agizo. Siwezi kuwaagiza jeshi la usalama Tanzania. Yes, isipokuwa tu kwamba niwaombe, ninyi ni Watanzania, ni wazalendo wa nchi yetu, tusimame na taifa letu kwa kuhakikisha kila kinachoashiria vita tunasimama nacho kwa utaratibu mzuri wa kiusalama. Wao wanajua, wamefundishwa haya mambo, wanajua namna ya kusimamia usalama. Kwa hivyo
Naam, wakati tunamalizia, Tumeona serikali iliyoko madarakani imekuwa ikiwahusisha viongozi wa dini mbalimbali na wa makanisa pia na viongozi wengine mbalimbali katika shughuli ambazo pia zinahusiana kidogo na mambo ya kisiasa.
Yes.
Kwa mfano, chama tawala juzi walikuwa na mkutano wao hapa karibuni, na tuliona baadhi ya viongozi wakubwa wa madhehebu mbalimbali walikuwepo pale. Unafikiri hii inamaanisha nini au kanisa lina nafasi gani kwenye uchaguzi wa mwaka huu 2025?
Mimi binafsi kwanza, kanisa, jukumu la kwanza tulilonalo kama kanisa, kitu cha kwanza ni kuliombea taifa, ni kuombea uchaguzi. Kitu cha kwanza. Hii issue ya viongozi wa dini kushirikishwa kwenye matukio mbalimbali ya kisiasa, mimi binafsi ni washukuru kwamba ni vizuri na kanisa alitakiwa kujitenga na mambo ya kisiasa, japo mitazamo ya watu imekuwa tofauti tofauti. Nasema hivi kwa sababu ya marejeo mbalimbali ya Biblia. Tunaona Mungu alitumika na watu wengi sana ambao walikuwa ni wafalme, ambao wafalme kwa sasa tungewaita ni marais, walitumika au wanasiasa, tungewaita wanasiasa, mtu kama Daudi, mtu kama Suleimani na wengine wengi walifanya shughuli hizo. Tulikuwa pia tuna mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo alikuwa, Biblia inataja historia yake, alikuwa mwanasheria, lakini pia alikuwa ni daktari, daktari kwa Luka, alikuwa Luka, ila Paulo alikuwa mwanasheria na ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo mimi binafsi niombe tu kwamba niondoe hiki kitu kwangu mimi na yule atakayenielewa kwamba sio vibaya kabisa mtumishi wa Mungu yeyote kuonekana yupo kwenye mambo ya siasa, kwani naamini tukiwa na wanasiasa wengi watumishi wa Mungu, haki itakuwa kubwa. Isipokuwa tu kwamba watu wawe na tahadhari kwamba unapoingia kwenye chama cha siasa, unapojiunga na vyama vya siasa au unapoingia kwenye siasa kwa ujumla bila kuwa na chama kufanyika kama mzalendo, hakikisha unakuwa sababu ya haki kupatikana na amani kupatikana, kwani kuna namna ambavyo ukiingia mle kama chawa unaweza ukajikuta unaangukia kwenye upande ambao huwezi kuleta haki kwa Watanzania, huwezi kuleta haki kwenye vyama vingine vya siasa, hauwezi kuleta haki kwa watawala. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ameokoka anaposhirikishwa jambo lolote la kisiasa na rais au na chama fulani, ikiwepo sababu ya kuitika na kushiriki ashiriki.
Naam.
Yes.
Tumeona manabii mbalimbali wakitabiri kuhusiana na mwaka huu 2025 kuhusiana na uchaguzi na mambo mbalimbali, manabii mbalimbali na mitume mbalimbali pia tumeona wakitabiri hali mbalimbali za mwaka huu za uchaguzi. Unalisemeaje hilo swala? Wengine wamesema kutakuwa na vurugu, wengine wamesema aliyepo madarakani atatoka. Unazungumziaje hili swala, mtumishi wa Bwana?
Mimi binafsi kwa habari za manabii, mimi sio nabii. Kwa kweli mimi roho ya kinabii Mungu hajanijalia katika zile huduma tano, sijasikia hicho kitu ndani yangu. Kuwatofasiri manabii kwa viwango vikubwa, na labda nilitumie neno tu kutofasiri hao manabii. Neno linasema tusiziamini kila roho, bali tuzichunguze roho. Sasa katika habari za uchunguzi wa roho kuna kila mmoja anatazamaje kutokana na tafasiri za huyo roho anayemtafasiria. Ila mimi binafsi niombe tu kwamba nisizungumze kitu kingine chochote kikubwa kuongeza huo unabii. Biblia inasema tusiutweze unabii. Naogopa kuutweza unabii, lakini kitu pekee ambacho nabaki kusema, nabii yeyote kwa mujibu wa Biblia Anaposema kuna machafuko yatatokea, tuambie sababu na namna ya kuepuka hayo machafuko. Yaani mtu asije akatabiri. Hakuna nabii aliyewahi kutabiri kwamba mji huu utapigwa alafu hajasema au Mungu hajamtuma kwamba mji utapigwa kwa sababu gani. Aseme kwamba bwana, ni kwa sababu taifa linatenda dhambi, ni kwa sababu taifa limefanya makosa haya, kwa hiyo tujirekebishe. Tusipofanya hivyo taifa litapigwa, tutamuelewa. Huo ndio unabii. Biblia nzima na manabii wake walifanya hivyo. Hakuna nabii alitumwa kwenye taifa akafika tu anawatangazia watu mtakufa, mwaka huu lazima mfe, mwaka huu lazima muangamie, kama hakuna sababu kubwa inapelekea waangamie. Na ikiwepo sababu, Mungu alikuwa anatoa tahadhari pia ni kwa namna gani wanaweza kaepuka hiyo sababu. Sasa hawa manabii wa siku hizi, yani mtu analala anaamka anasema rais aliyepo madarakani atakufa, au chama tawala kinapigwa, lazima atawale mwingine. Sawa, ni vizuri, lakini sasa unapotutangazia na mabaya utuambie ni kwa sababu gani hayo mabaya tupate, alafu Mungu anataka tufanye nini ili asitupate, ili tutengeneze tahadhari. Aliambiwa hivyo Hezekia, usipotengeneza mambo ya nyumbani mwako utakufa. Tengeneza. Isaya anaenda kumwambia Hezekia hicho kitu. Hezekia akatengeneza, akaongezewa mwaka miaka 15. Kadhalika tunaona Yona anatumwa kwenda Ninawi. Yona hakwenda tu kuwatangazia kufa, aliwaambia tengeneza, kwani msipotengeneza kuna hili litawapata. Elia pia amekuja kuambia Waisraeli hayo mambo, anawatahadharisha juu ya ubaya walionao, watengeneze, warekebishe, mabaya yasiwapate. Sasa manabii wa siku hizi sijui wanatumia roho gani?
Okay. Asante sana mtumishi wa Bwana. Mwaka huu utakuwa na miezi hii inayofuatia hapo utakuwa na album na itakuwa na nyimbo kadhaa. Je, katika hiyo album tutarajie kutakuwa na nyimbo yoyote inayohusiana na haya mambo ya uchaguzi, mtumishi wa Bwana?
Kwa kweli kwa EP hii sijapata ufunuo huo, ila albamu iliyopita nilifanya nyimbo ya Tanzania. Nadhani wasikilizaji na watazamaji wangu watakuwa washakutana nayo kwenye platform zangu. Nyimbo Tanzania nilifanya, nilihamasisha amani na nilionyesha amani vile ambavyo imekuwa baraka kwetu kupitia mkono wa Mungu, lakini mwaka huu sijapata huo ufunuo. Nikipata, kwa sababu bado sijaingia location, ni mwezi wa tatu tu hapa ndo naenda kushoot. Inawezekana mkatikati nitapata muda wa kupata huo ufunuo.
Tumeona watumishi wengi, waimbaji wengi, wengine tuliona wameitwa na mama kule, na wewe labda unaweza ukawa ni miongoni mwao, ukawa na nyimbo moja kidogo.
Binafsi sitegemei tu kuitwa na mama ndipo nifanye kazi kamilifu au inayompendeza Mungu. Mama akiniita nitabarikiwa.
Amen.
Lakini pia hata mama akiniita na sipopata ufunuo wa kusifia taifa siwezi kufanya mpaka nipate ufunuo. Mama akiniita kwa ajili ya jambo lolote la kuhamasisha amani au kwa jambo lolote la kitaifa nitaitika, nitakwenda. Lakini mimi huwa sifanyi kazi ya Mungu hii au nyimbo kwa sababu Nixon umenifurahisha, kwamba Nixon amenipa milioni 10 nikakae niandike Nixon sijui anawabariki wengi sijui, hapana. Nikipata ufunuo nitafanya. Na ndio maana nimesema kwenye hii album ingekuwepo sababu ya kufanya, kwa sababu taifa letu tunalipenda. Ingekuwepo sababu ya kufanya nyimbo ya kuhamasisha amani zaidi, lakini nilishafanya kwenye albamu ya kwanza, nilipata ufunuo nikafanya. Albamu ya no, ya pili. Albamu ya kwanza sikufanya. Ya pili nimefanya. Ya tatu nikitakiwa kufanya nitafanya. Ikitokea sisikii hicho kitu siwezi kufanya.
Asante sana mtumishi wa Bwana, na nimefurahi sana na nafikiri tumekuwa na mjadala mzuri sana. Mtazamaji wangu, asante sana kwa kutufuatilia, na nyuma ya kamera yupo Shija Msukuma, na hapa Shija Msukuma TV tupo live kila siku, endelea kutufuatilia, usiache kusubscribe, kushare link na wengine. NICK Niki, niko pamoja na wewe na Mungu akubariki sana. Thank you.
Amen.